Mheshimiwa Rehema Juma, jiandae Godwin Emmanuel, jiandae Aida Joseph Kenani.
Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kukushukuru kwa kunipatia nafasi ya kuchangia hoja iliyopo mezani jioni hii. Lakini awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na upendeleo aliotupatia sisi wanadamu wake. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kuwashukuru sana viongozi wa kamati yetu, lakini pia mawaziri ambao wanaiongoza wizara hii ya utumishi na utawala bora. Mimi nikiri kwanza ni mjumbe wa kamati ya usemi. Mawaziri hawa, dadangu Jenista, kakangu Deo Ndejembi na watumishi wote wa chini walio kwenye wizara hii wanafanya kazi vizuri na wanatupa ushirikiano wa kutosha. Kwa sababu ya muda naomba niende haraka haraka. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kwanza kuishukuru serikali kwa mambo yote inayoyafanya juu ya watumishi wetu wa umma. Tumeona jitihada nyingi sana zimefanyika ili kuhakikisha hawa watumishi wa umma wanafanya kazi katika mazingira very conducive. Tumeona wafanyakazi sasa hivi baadhi wamebadilishwa madaraja, wamelipwa madeni yao ya arrears, madeni ya likizo, matibabu na vitu vingi, pia wamefanyiwa recategorization. Hivyo nipende sana kuishukuru serikali kwa kuwa sikivu juu ya hawa watumishi. Lakini panapokuwa na mazuri pia mabaya yanaweza kawepo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajikita zaidi kwenye jimbo langu. Jimbo langu lina raia ambao walikuwa wananchi wa Burundi. Wananchi hawa baadhi yao wamezaliwa Tanzania, wamesomea Tanzania na wanafanya kazi Tanzania. Lakini raia hawa tuliwapa uraia, lakini baada ya kuwapa uraia bado wanaendelea kufanya kazi kwa kibali. Na tangu waanze kufanya kazi, wengine wameanza mwaka 2003 mpaka leo hii hawa raia wanafanya kazi kwa mkataba. Na walisainishwa barua ya mkataba mara moja tu, lakini tangu hapo hawajapewa tena barua ya mkataba. Sasa sijajua wanafanya kazi kwa utaratibu upi. Wananchi hawa au watumishi hawa wanateseka sana. Hivi ninavyokuambia, haki yao kama watumishi ni ile cheki namba tu inayowapa mshahara. Hawana haki ya likizo, hawana haki ya pensheni, na wakati huo huo kila mwezi wanakatwa PSSSF. Hawa wananchi, hawa watumishi hawana haki ya kushiriki kwenye vyama vya wafanyakazi, lakini hawana haki ya kupata likizo ya uzazi, likizo maalum, lakini hawana haki hata ya kuweza kushiriki kwenye baadhi ya shughuli mbalimbali za kitaifa kama sensa, sijui uchaguzi, hawana hiyo haki. Lakini tukumbuke kwamba hawa watu tayari wameshakuwa ni raia wetu. Hivyo ni kuombe sana dada yangu, najua wizara hii ni sikivu na nyie ni wasikivu. Kilio cha hawa wananchi, hawa watumishi wetu, kwa sababu tumewakuza wenyewe, wamesoma kwenye vyuo vyetu, wana mahitaji yao ya msingi sana. Ninaomba wizara na serikali iyasikilize. Jambo la kwanza ambao wanaomba hawa watumishi, kwanza wapatiwe ajira ya kudumu. Hii ajira walionayo haina sustainability. Lakini jambo la pili, kuna watu ambao walistaafu lakini mpaka leo kwa sababu walikuwa wanafanya kazi kwa mkataba hawajui hata pensheni zao watapata lini, na ili hali kila mwezi wanakatwa na PSSSF. Inapofika wamestaafu hawana wanachoondoka nacho kama mtumishi wa umma. Lakini swala jingine ambalo wanahitaji hawa watu, wapate stahiki kwa wale ambao wameshafariki, wale warithi wao, wajane, wagane, watoto, basi waweze kupata stahiki zao ambazo alikuwa anazifanyia kazi huyo mtumishi wa umma. Nikuombe sana, najua serikali yetu ni sikivu sana, kilio cha hawa watu naomba tukisikie kwa mikono miwili. Na najua hili swala nimeshaliongelea sana Mheshimiwa Waziri, na tangu akiwa Mheshimiwa Mchengerwa nishalifikisha sana, na Mheshimiwa Jenista nimeshakufikishia, na hata Katibu Mkuu Ndumbaro nishamfikishia, kwa sababu leo mko kabineti yote. Najua kilio cha hao wananchi kimefika tamati. Mheshimiwa Naibu Spika, swala jingine ni swala la uhaba wa watumishi hasa wa kada ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli ulio wazi kabisa, watumishi wa kada ya afya hususan kwenye majimbo ya vijijini, yani unasikitisha mno. Kituo cha afya au zahanati unakuta ina mtumishi mmoja tu. Mimi kata ninayotoka, kata ya Ichemba, kuna zahanati pale, Mtumishi mmoja tu ndo anafanya kazi pale. Sasa anapokuwa mtumishi mmoja au wawili, kiukweli utendaji wa kazi unakuwa ni mgumu. Mtu huyo huyo ahudumie familia yake, lakini mtu huyo huyo anatakiwa ahudumie hao wananchi. Hasa anapokuwa peke yake, kuna mambo yanajitokeza mengi sana ambayo yanaweza kwa namna moja au nyingine yakamsababisha hata kafukuzwa kazi. Ninachokuambia Mheshimiwa Waziri, kule huko vijijini kwetu kuna utaratibu wa utumishi wa zahanati, wanafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, tena kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Kwa hiyo mgonjwa anapopatikana baada ya muda huo hana msaada, lakini bado una unyanyasaji mkubwa sana unaofanywa na hawa watumishi kwa sababu ya uchache wao. Unakuta mama mjamzito anapofika pale anaambiwa kwamba hii mimba ya ngapi? Akisema ya kwanza anaambiwa ndio swali nyingine. Lakini anaambiwa haya ni kwa sababu mtaalamu wa kuzalisha pale hiyo mimba ya kwanza anakuwa pale hayupo. Lakini labda tungeomba hawa wataalamu nao wapeleka huko, utaalamu wao ni ukoje? Haiwezekani huyo mtaalamu aliosomea eti atuwekee masharti kwamba mimba ya kwanza kituo cha afya, mimba ya pili mpaka ya tatu ndio zahanati pale. Hivi haya mafunzo ndio wanafanya hivyo kweli? Mheshimiwa, tunaomba sana hawa watumishi kwenye kada ya afya tuwapeleke huko vijijini. Kwenye ajira hizi niombe sana watu wa vijijini huko tuongezewe watumishi wa kada ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, swala jingine ni kwenye kuhusu mishahara na mabadiliko ya mishahara kwa watumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, kiukweli watumishi, hata mimi nilikuwa mtumishi, wana manunguniko makubwa sana. Watumishi wa serikali takribani miaka 5 iliyopita hawajawahi kupata nyongeza ya mshahara. Maisha yao yamekuwa ni magumu sana, maisha yamepanda, lakini mshahara wao haupandi. Imefikia sasa hivi hata tamaa ya kufanya kazi imekwisha. Leo hii nimeshuhudia huko kwangu huko mfanyakazi anabeti. Mfanyakazi anabeti. Ukiuliza anakuambia hali ngumu ya maisha. Wafanyakazi wanakopa mpaka songesha, wanakopa vikoba. Emu ifikie mahali hawa wafanyakazi tuwaonee huruma jamani, wana maisha magumu, mfumuko wa bei unawahusu, kodi, nyumba, kila kitu, matibabu. Jamani, tuwaonee huruma hawa wafanyakazi. This time tufanye swala la kuwaongezea mishahara. Lakini swala jingine ni matumizi mabaya hasa ya ubadhirifu wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, sifa mojawapo ya mtumishi wa umma ni kuwa mwadilifu katika kazi anayoifanya. Lakini wafanyakazi walio wengi tunaona wana ubadhirifu mkubwa sana wa madaraka yao. Hapa juzi kuna clip imetrend sana hapa ya temporary offices. Hivi kweli mtu anatumia milioni 100 kwa kujenga temporary office, kiasi kwamba mpaka Waziri Mbarawa anaambia TAKUKURU fanyeni kazi? Ina maana huyu mtu mpaka Mbarawa anasema TAKUKURU wafanye kazi, hakuna mizi zingine zilizomwangalia mpaka amefikia kufanya ubadhirifu wa kiasi hicho. Halafu nachoshangaa hawa wanaofanya ubadhirifu hivyo hatuoni hatua za makusudi zikichukuliwa dhidi yao. Tunaona wengi akishagundulika na tatizo anaweza akahamisha kituo, anatoa kituo A kituo B. Hivi huyu mtu ameshakuwa ni mwizi, kwamba ukimtoa kituo A ukimpeleka kituo B ndio ataacha wizi? Huo wizi ataendeleza. Kwa hiyo kuwahamisha sioni kama solution ya hao wanaofanya ubadhirifu za mali za wananchi. Wananchi wanalipa kodi kwa shida, maisha ni magumu, halafu wao tu wanapiga. Hapana. Lakini nitoa ushauri hawa wanaofanya hivi, mimi nafikiria hatua kali zichukuliwe dhidi yao. Isiishie tu kumsimamisha kazi au kumfukuza kazi, iendelee, aidha wafungwe jela au hata wafilisiwe mali zao. Hivi mimi Rehema hapa nimekaa, najua kabisa nina mchongo wa maana ambao najua mwisho wa siku nitasimamishwa tu kazi au nitafukuzwa kazi. Si nitaiba? Nitaiba, alafu najua kabisa mwisho wa siku mimi nitafukuzwa kazi, lakini tayari nimeshatengeneza mchongo wa maana, hela ya maana. Kwa hiyo akifikiria hela yake kustaafu ni ndogo kuliko huo mchongo. Mimi nafikiria tuongeze adhabu. Mwisho mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante.
Macho Media, thamani kwa wote.